Mambo vipi? Naitwa Florian Francis wa Lukio TV. Leo nakuletea exclusive interview dhidi ya mama yake Diamond kumzungumzia mtoto Diamond Platnumz, K Nasibu Abdul. Leo tunafahamu kwa jina Nasibu Abdul, sasa akizungumzia kuhusu swala zima la babake mzazi. Bwana, nisiongee sana basi nikuache utizame interview nzima kuanzia mwanzo hadi mwisho, wewe utapata mambo matatu hivi. Karibu sana.
Nyange.
Salum Nyange, labda mama wewe unalithibitishaje hili?
Ukimwangalia Ricardo na Nasibu unamwonaje?
Wamefanana na Diamond.
Wamefanana.
Basi ndio hamna nani jibu.
Kwa hiyo babake Ricardo ndio babake Diamond Platnumz.
Ndio yeye.
Ndio yeye.
Ndio yeye.
Na sio Mzee Abdul.
Baba yake anaitwa Salum Idi.
Salum Idi.
Hakuja kumjua.
Ambaye ndio babake Diamond Platnumz na Ricardo Momo.
Yes.
Hapo hapo Dida, hapo hapo kujazia nyama.
Tusikuchoshe mama.
Mama shikamoo.
Marhaba Juma Lokole.
Na swali moja tu hapa, tutoe utata leo. Nataka nijue udugu wa Diamond na Queen Darleen.
Diamond na Queen Darleen? Mzee Abdu ni baba mlezi.
Baba mlezi, sio baba mzazi wa Diamond Platnumz.
Na ujauzito wa Nasibu. Naye mwenyewe alijua, aliukataa, akanambia mimba sio yangu. Naye mwenyewe anajua, na nishamwambia siku zote, ndio ninachomsema kila siku. Ungekubali mimba toka ndogo, usingekosa mtoto, na ndio kosa lake, na hajamsaidia Nasibu chochote.
Okay.
Tokea nursery mpaka primary mpaka sekondari.
Kwa hiyo alikukuta na ujauzito wa Diamond tayari uko nao.
Yes.
Ambayo ina maana Mzee Abdul ni baba mlezi.
Baba mlezi, sio baba mzazi.
Baba mlezi.
Sio baba mzazi.
Sio baba mzazi.
Asante mama kwa kutufungua macho siku ya leo, tusikuchoshe.
Asante sana.
Kwa hiyo jamani, Watanzania tumeligundua moja kwamba Mzee Abdul ambaye mnamuona kwenye mitandao ni
yule Baba Queen Darleen.
Baba mlezi
baba mlezi wa Diamond Platnumz. Alimkuta mama yake Diamond tayari ana mimba ya baba yake na Ricardo Momo.
Ricardo Momo. Kwa hiyo Queen Darleen ni mtoto ambaye amelelewa na Mama Dangote.
Na Mama Dangote.
Bwana, asante sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Basi usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata updates zetu. Asante sana. Karibu next time.